Naendelea kutafuta hiyo, naendelea na taifa, nataka kuangalia muunganiko na angalia mchezaji yupi atacheza na yupi, wanaweza akaswitch katika mfumo ambao pengine tutautumia katika mechi zijazo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kuangalia. Hatuna muda, ni muda mfupi sana toka nimekuja na nimeangalia wachezaji. Wachezaji wako ni wachezaji wazuri wanaonekana, wana vipaji, wale skilled, wamesajiliwa wachezaji wazuri. Na kikubwa sasa ni kutafuta ile chemistry ambayo hata Jerusalem haijajengwa kwa siku moja. Kwa hiyo mimi nasema kunatakiwa time hapa, lolote litakalotokea basi tunajitahidi kufanya ile jitihada kama si walimu. Na kwa mtazamo wangu, kwa sababu ligi ya Tanzania naijua, najaribu kuweka tu jitihada katika yale mambo muhimu sana ambayo wanaweza tukaanzia nayo. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda, timu inazidi kujitengeneza huku tunakwenda. Na kwa sababu tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo na imani sana na kikosi nilicho nacho. Lakini tunatakiwa muda. Najua watu wananchi wanataka kuona matokeo yanatokea na sisi ndio tunataka hicho, kwa sababu hakuna mwalimu anataka kupoteza katika mechi anazocheza. Lakini kikubwa timu nazo zinajiandaa na sisi tunajiandaa. Wachezaji kwa sababu wako wazuri, najua kwa watakwenda kukopa na mfumo kadri tunavyokwenda. Lakini tunategemea kwamba wachezaji waliosajiliwa wengine wamekuja ni professional, wamecheza ligi ya Afrika na nini, kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kubwa ni kwamba watumie uzoefu sasa na majukumu tutakaowapa wayatekeleze kwa muda ambao unatakiwa huu tulionao mfupi, ili matokeo yaweze kupatikana. Si umeelewa uzuri?
Muda ni mchache, unahisi programu zako zitakaa sawa maana ligi tarehe 6 inaanza?
Ndio maana nimesema yani, kwa sababu tuna mchanganyiko wa wachezaji. Wako wale wa zamani na hawa waliokuja wapi. Na walikuja wapi waliosajiliwa ni kwamba ni wachezaji ambao wazuri, ambao walikotoka sasa ule uzuri wao tunataka waadhirishe kwenye ligi hapa sasa nyumbani. Kwa yale maelekezo tutakayowapa. Unajua mtu akiwa professional amecheza ligi, kumpa maelekezo na majukumu ya kwamba nini ufanye na anajua roles za kufanya. Kwa hiyo anaweza kujitahidi kuonyesha kile ambacho tunakitaka sisi na tunakitarajia kutoka kwao. Ni hilo tu, kwa sababu ndio tunataka tufanye hivyo kwa crash program. Program ambayo ya muda mfupi ambayo inaenda kwenye competition mbele yetu.
Katika programu yako ya muda mfupi ambao umeifanya mpaka sasa hivi, labda unaona sehemu gani au kitu gani ambacho kinakuwa kina mapungufu kwako?
Ni muda unataka kukaa na kigeneral, nimesema kama timu inakwenda na kama nilivyosema kwa muda mfupi tunaangalia. Huwezi kusema leo umesema kitu hiki kwa sababu kesho mchezaji anakuonyesha hili, kesho kutwa atakuonyesha kitu kingine. Kwa kikubwa mimi nasema na hope na nina matumaini makubwa katika kikosi. Unajua ligi nyingi za nchi ya Afrika na dunia kwa ujumla zilisimama kwa sababu ya corona. Hata wao kwa ligi yao imesimama muda mrefu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaanza mazoezi sasa hizi. Kwa hiyo subirini tu kuona baadaye atakapokuja akaiva na mazoezi, tuone mambo ataleta mazuri.